Hawakunilipa, ikabidi niingie mahakamani. Nilienda mahakama kuu. Nilivyoenda mahakama kuu ikaanza kusomwa kesi mpaka 2023 alikuja jaji anaitwa Biswalo Mganga, ndo akaja akaiamuru kwamba pesa yako unatakiwa ulipwe shilingi ngapi? Milioni 10,710,000. Ni tarehe 15 mwezi wa 12 nilipwe. Lakini nilivyokuja kwenda hapo mahakamani, sababu nilisema mimi nilipwe hapo mahakamani, wanasheria walikuja baadaye wakaondoka bila kupata taarifa yoyote. Baadaye
Kwa mpaka sasa hivi unadai pesa yako.
Ndio.
Halmashauri ya wapi?
Ya Shinyanga vijijini.
Mkurugenzi, njoo tulipe hela yetu. Shinyanga oye! Unamfahamu?
Mheshimiwa Mwenezi, ninamfahamu.
Pesa yake iko wapi?
Nilipofika nina muda wa mwezi mmoja. Nilipofika nikakutana na changamoto hii. Nikamuita, nikakaa naye na nikamuomba na nikampa siku ya kumlipa hiyo fedha.
Lini?
Nilimwambia tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka huu.
Tarehe 15?
Ndio.
Hey. CCM oye! Mzee sikiliza. Una miaka mingapi unadai?
Na miaka mitatu.
Sogeza wasi microphone.
Na miaka mitatu, huu ni wa 4.
Haya. Sasa mkurugenzi.
Alafu okay, sawa.
Mkurugenzi.
Naam mkuu.
Ana miaka mitatu wa 4. Na wewe kwa kukiri kwako kwamba anawadai ndio maana umepanga kumlipa.
Ndio mkuu.
Mpaka kaenda mahakamani. Maana yake asingekuwa na uwezo wa kumlipa wakili, hiyo pesa ingepotea. Na kwa kuwa nyinyi wakubwa mnalipwa na mna magari ya serikali, mna mafuta ya serikali, hamjui machungu na maumivu wanayoyapitia hawa watu. Sasa kesho Jumatatu, si ndio?
Ndio.
Saa 5 kamili awe na milioni 10 zake kwenye akaunti. Hiyo ya tarehe 15 ni yako. Lakini ya Chama cha Mapinduzi kesho alipwe saa 5.
Baba, nashukuru kwa maamuzi yako.
Na wewe pita hapa mbele, wasaidizi wangu watachukua simu yako na watachukua simu yao. Ukishalipwa tujulishe, wasipokulipa tutakula nao sahani moja. Mkurugenzi, tumemaliza.